Jina langu ni Lea Nelima.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula anataka viongozi kuepuka kuchochea siasa za ukabila, kukuza au kuchochea migawanyiko kwa misingi ya kikabila. Mwanahabari wetu Faith Nyongesa na taarifa hiyo kwa kina.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amewataka viongozi kuepuka siasa za kikabila kwani inatishia umoja wa kitaifa. Akizungumza katika eneo la Maraka, kaunti ya Bungoma, alisisitiza umuhimu wa kuchukua hatua za kisiasa za kishujaa ili kuhakikisha amani na umoja miongoni mwa raia.
Tunahimiza kila kiongozi ajiheshimu, aheshimu wenzake na aheshimu jamii za Kenya. Hatutaki viongozi ambao waeneza injili ya ukabila.
Kauli hii iliungwa mkono na viongozi wengine akiwemo gavana wa Bungoma Ken Lusaka, ambaye alisisitiza kuwa maendeleo yanapaswa kuwa kipaumbele kikuu kwa viongozi.
Ndio unaona watu wameanza kulalamika ati oh, sijui Bungoma kila kitu imeenda Bungoma, na bado wacha niwaambie Matulo, katika budget tumetenga tayari shilingi milioni 100 ya kununua shamba vile president alisema by next year tuwe na an airport.
Aidha, aliitaka mabadiliko kutoka kwenye siasa za mgawanyiko na kuelekeza sera zinazosaidia ukuaji wa kiuchumi, maendeleo ya miundombinu na ustawi wa kijamii. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.